Kilichonileta tena hapa, shukrani sana. Nataka kwanza niwashukuru Team Tappers wote mliokuwepo jana ambao tumetaptap mpaka 8 million. Asanteni sana na Mungu awabariki na wazidishie. Mungu awape hitaji la moyo wenu waliojitokeza jana kwa game yangu. Mungu awape kila la heri kwenye maisha yenu, awalinde kila la shari. Awape kila la heri, awalinde kila la shari. Kuna wengi mpaka mikono mmesema mikono inawauma. Wallahi ni mapenzi. Ni mapenzi ambayo mlikuwa nayo kwangu. Mbarikiwe, mbarikiwe mpaka mshangae yani. Na wale ambao mlijitokeza jana kuja hapa kuni gift, pesa yenu mlikuwa na uwezo wa kuipeleka sehemu nyingine, but mlikuja kwa ajili yangu. Niliwaita mkaitika. Na sijai kumfuata mtu inbox eti nimwambie kuja kuja, but wallahi Mungu mlipotoa muendelee kuwa baraka kwa watu wengine, mzidishiwe mpaka mshangae. Malipo ni hapa duniani na akhera ni mahesabu. Kwenye muungwana ni yule ambaye anashukuru aliyempa. Asanteni sana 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 guys. Wanafanya vitu yani mambo ni mengi yani sina cha kueleza, nimeishiwa nilichokiona jana. Mko wengi, magifta wengi ambao mlijitokeza, na hiyo inazidi kuprove watu kwamba mimi ndo kipenzi cha watu. Kwani ni uongo? Kipenzi cha warembo ndo mimi hapa, na hiyo ndio inauma watu wote duniani hapa kwa mtandao wa TikTok. Shida yenu ni nini? Tunaulizana nini? Chuki, wivu na roho mbaya. Anyway, nataka kusikiliza hivi vitu vizuri. Nikishasikiliza nitaongea kitu, ni focus na mambo mengine yani. Sina energy, pesa haihitaji kelele. Woto woto niletee hiyo kitu haraka sana, nikifocus. Nisikilize.
Happy for you.
Haya. Ndio hiyo.
Everybody on TikTok is happy for you.
Thank you.
Wow, watu wana Zoom, everybody wana kucongratulate.
Hatuoni vizuri, hebu focus kiasi.
Hapo.
Anza. Anzisha tena.
Ngoja sasa ianze.
Hebu anza before uanze.
Ndio tu. Haya, ndio hiyo.
Before uanze list, this is what I want to say. Mute kwanza, mute kwanza niongee. I want you guys to know something with BOSSKHAN. BOSSKHAN alipokuja kwa Kenyan TikTok, the first place alikwenda ni kwa Nyako. Alipoenda kwa Nyako, I want you guys to pay attention to the pattern ya huyu mtu if you want to know how this person moves. Alienda kwa Nyako, akatoka kwa Nyako na gifters wa Nyako. Alitoka huko na ubaya. Alipotoka huko kwa Nyako, BOSSKHAN is the only person mwenye amemanage kuenda kwa the top Kenyan TikTokers. Unasikia? Alikuwa kwa Githaiga, ako good with Githaiga, ako good na Malisafi, ako good na Kolo, ako good na Cindy. Do you know why he sits on those platforms? The reason why he sits there is, first of all, number one, he fetches followers, then he's looking for gifters wa hawa watu. That's the number one thing anafanyanga. Then remember venye alienda akaingia kwa Roso. Akitoka kwa Roso, alitoka na half of watu wa Roso. Akachamba Roso. Akitoka kwa Nyako, alichamba Nyako. Unasikia? Akaenda kwa Nyakwar. Siku hizi yuko so close to Nyakwar, lakini akiwa kwa Nyakwar, Pretty Woman alikuwa kwa Nyakwar. I want you to remember very well. Siku hizi Pretty Woman ni gifter wa BOSSKHAN. Best TV alikuwa kwa Nyako. Siku hizi Best TV ni gifter wa nani? Wa BOSSKHAN. Meru Pretty alikuwa kwa Nyako. Siku hizi ni gifter wa BOSSKHAN. Mnaelewa hizi vitu vile zinaenda? Amekuwa akifetch na saa hii ako good pia na Mwiti. Let me tell you, most of the people wenye followers wao, unasikia? And that is why alikuwa anakaa kwa Cindy na alikuwa anakaa kwa Nyakwar because amechukua gifta zao.
Unaelewa? So hii kirende yote ya watu wenye wamegift Bosskhan, hakuna gifter wa Bosskhan ambaye Bosskhan amekujia Bosskhan kama Bosskhan. Look at the list, muniambie.
Thank you.
Angalia hiyo list mniambie. Akina Woods ni watu walikuwa kwa Hana Benta. Remember that. Umeelewa? All of these people wote ni watu wametoa kwa platform za Wakenya. Alikuwa na hangout na mtu hivyo.
Pandeni wamejaa. Na
Then Bosskhan huwa anangojanga, hebu mute kidogo TD.
TikTok King, so tunaendelea mpaka
Bosskhan ni mtu mwenye anangojanga kama kuna TD, si mute.
guys, twende nalo, twende nalo. Nipande watu basi.
watu wamejaa kwenye guest mpaka imefreeze.
TD mute kidogo.
Wahusika zaidi.
That was a very weak opponent.
Aki TD hata yuko hapa. TD,
Tupatie pressure.
Yule ametoroka kituo.
TikTok drama.
Kwa hivyo karibu na simu.
So wacha arudi.
Amenitayarisha wiki nzima. Mambo si mengi. Pandisheni watu guys.
Yes, Woods ni Watisha Khalid. Yes. Please hebu mute Aki.
Haya, imeishia hapo.
Ngoja kwanza. So nilikuwa nawaambia. So hata kwa MC Chris, Bosskhan ametoka na gifters wa MC Chris. Every platform Bosskhan amekanyaga.
Umeona? 90% ni nini? Wanawake.
Yes, aya, hebu nataka sasa tusome majina yao ya wanawake. Tunaenda one by one niwaelezee. Ngojeni.
Nini? Guys, Diana unanisikia? Au ndio najiongelesha peke yangu?
E, nakusikiza. Nakusikiza, ni vile tu wewe pia unaenda ukienda.
Guys.
Kwa majina naitwa Jenerali Otis, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, ukipenda niite Mr. Smile. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Thank you, tuendelee. Kipenzi cha watu, niko hapa.
Ni nini mbaya TD?
Hakuna Mtanzania hata mmoja guys. Hakuna.
Okay, weka list niuoneshe, nikuoneshe. So tuende kwa hiyo list, mlikuwa mnasema mtaniambia hiyo list. Hebu so nini hiyo list?
Hakuna hata mmoja.
No, but nataka majina. There's a reason why I want to talk about these people.
Naweza rudia tena mkaone.
No, okay, kama
But sasa sijui kama mnanisikiza juu sioni mtu akiunmute kwa guest.
No, mimi niko hapa nime unmute. Mimi ndio naongea. So, unanisikia? TD. Si tuko hapa?
TD, shida iko upande yako. You have a problem on your side.
Yeah. Sikia. Ako na shida ya network kama inawezekana maybe apige screenshot ya hizo alafu atusomee kama au nisikii TD, enda kwa WhatsApp rudi ama ufanye kitu like sijui, I don't know. Enda maybe hata kwa WhatsApp rudi. Guy.
Wacha niingie WhatsApp alafu ndo nirudi tena hivi juu sisikii, there is nothing, hakuna kitu nasikia, imagine.
Usiende WhatsApp na hii simu juu utanini. Enda usiende WhatsApp, enda hata Google. Ui, WhatsApp sipendi na hii simu. Didi atatuangusha chini. Ama aliweka Bluetooth guy.
Haya, mnanisikia?
Eh, unanisikia mimi?
Ehe.
Eh, sasa ndo nawasikia. Nimeenda WhatsApp nikarudi nikaanza kuwasikia, sikuwa nasikia chochote.
Aya, sasa
Yeah.
ile kitu nilikuwa nakuambia nisomee hizo majina.
Yeah. Haya, sawa, wacha nizisome.
Tuende polepole.
My cup of tea. Juu amejaribu kuniattack asubuhi without no
Ni Sakena.
Nani Sakuma?
reason. Yes.
Sakuma. Okay, first of all, huyo ni mtu mwenye ako tunajua shida yake. That screaming is from a place of simping and attention seeking. Everybody is happy for you. Like seriously, if some people are happy for him, you don't have to come and announce it. Like this is a person with a lot of nini insecurities. Unaenda kupiga kelele hivyo kwa mwanaume ati everybody is happy for you. For what? Tidi, chukua screenshot za hizo majina. Mi sitaki kusikia sauti ya huyo mwanamke mjinga. I don't want to hear.
Okay, wacha nichukue ndio ikuwe rahisi.
Yeah. Basi tafadhali wacha matusi yaki. Hey, unatusi majirani wetu. Ati Watanzania wako na pesa wapi? Chekesha. Nataka kuelezea vile nataka kuwaonyesha vile Wakenya ni wajinga. Sasa tunafanya analysis ya match. Ndio mueleze. Wanawake wenye waligift Bosskhan wote ni mavichwa pomblo. Wanawake wenye waligift Bosskhan wote ni mavichwa pomblo. Akili nusu. Na nitawa-explainia why.
Hey, tupige makofi.
Okaro, subiri. Chukua maji kunywa, ngoja tusikilize kunavyoenda. Okaro, pesa haihitaji kelele, na ukipendwa pendeka. Mimi kama kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, mlitakiwa nigiftiwe na nani kama si warembo ambao ni mimi ndio kipenzi chao? Woto woto, ongeza sauti kidogo, twende nalo.
Ni wanawake wajinga. Wanawake hawajipendi na hawapendwi, wanatafuta attention yake. So yeah, very calculative person. Yeah. So TD, soma majina. TD.
Aya, ndio hii kidogo tu. Tani ningekuwa gallery sasa.
Tap tap the screen. Tap tap the screen, guys.
Aya, number one anajiita Lanitara.
Lani?
Niwaeleze tu tukiendelea hivi, msishangae hata na Simba na Universe yakaendelea kuruka hapa. Msishangae. Kupendwa ndo kupendwa, ukiwa kipenzi cha watu, ukajua namna ya kuishi na watu, siku zote Mungu hukuonekania. Tuendelee.
Boss Kans, you clap. Kila mtu anatajwa na mclapia tena.
Okay.
Eh?
Anatajwa, clap for them again.
Asante.
Haya, number one, Lanitara Big Daddy, si ndio?
Eh.
Haya, Lanitari Kwa Big Daddy.
Ile kuchangamkiwa di unaenda kuchangamkiwa na mavicho komplo hapa.
Niko tayari kuchangamkiwa, lakini
Nakwambia utatukanwa.
mimi niko sawa, but nisikiza, ninafanya analysis, nafanya analysis na ukweli.
Ile kuchanganyikiwa, kuchangamkiwa, utachangamkiwa.
So Lanitara, ehe, number two ni nani kwa Big Daddy? Huyu ametoka kwa Big Daddy. Again, this confirms what I told you, that Bosskhan shops for people's gifters on their platform. Lanitara was from Big Daddy's platform.
Ala,
Bosskhan used to hang out on Big Daddy's platform.
chekesha.
He hangs out with Big Daddy, and I've said he goes to all the platforms zenye Nani anajua Janet Aidi?
Ama watu wamebadilisha majina ndio wasijulikane. You know the places.
Angalia Janet Aidi anajulikana na hii ndio maana ona sisi za comment section.
Inaweza kuwa inajulikana hivyo. Oh, ni wa from Mombasa.
Anatoka Mombasa.
Yes.
Nani ana Mombasa ni wa Tanzania? Okay. Oh, kwa Nyako? Lone Wolf, uongo wewe, koma, sikuamini. Ati ni wa Tanzania. Umekuwa muted haraka wewe. So tuko na
Ah, amekuwa anasema zote hivyo. Haya. Number 3 ni Mkenya. Haya, number 3 ni Monster. Number 4.
Huyo tunajua pali alitoka.
Haya, number 4. Number 4.
Monster tumejua alikuwa ametoka kwa platform ya nani? Maira na nani? Maira na nani? Maira na what is her name? Maira na nitaweka stroke Sakina because walikuwa marafiki.
Eh, andika hivyo. Jui mimi siwajui mimi hao watu.
Oho. Oho, huyo mwingine alikuwa Google. Again, that proves my point ya Bosskhan kuiba mawatu magifters. Anaenda kwa platform za watu, anangojea magifters. Hiyo ndio inampeleka kwa influential platform.
Na kwambia Diana leo. Wewe utajua utafunguliwa live siku mzima.
Eh, huyo ni mwizi wa magifters.
Shauri yako.
Aya, tena mwingine. I want to demonstrate something to you.
Aya, kuna D, kuna huyo anaitwa D.
Tunafanya analysis ya game. Aya, next ni nani?
Kuna D, kuna D.
Huyu D, guys, comment section. Mia nataka tuchangamke. D ni nani? Nani anajua D mwenye aligift Bosskhan jana? Okay. We shall underline. Tunaweka kwa bracket insecure woman. Bado hatujamjua. Insecure woman. Yeah.
Aya, kuna Subira.
Subira ni nani, guys? Subira.
Mkenya.
Nakwambia akidi wewe leo umepea watu content, shauri yako.
Haya, tuende nalo, tuende nalo, tuende nalo. Who is nani tena kuna maneno ya kuongea juu ya Subira?
Haya,
Subira Wangeshi, tunaendelea. And by the way, naangalia profile zao saa hii.
haya, kuna huyo anaitwa Wanja Njeri.
Tukiendelea.
Mimi simjui mimi.
Huyo naye anakuanga na insecurity kibao. Wanja Njeri ni mwanamke mwenye hajijui mbele wala nyuma. Wanja Njeri najua kuna shida zake.
Teri ni Wamwiti, ni Wamwiti, wacha niongeze hiyo, ni Wamwiti, anakuwa modo wa Mwiti.
Nielezee. Mwiti Gifta.
Okay. Haya. Oh, aya,
Ehe, hebu niambie.
hapo, ehe, haya tuende next.
Ujue sign language.
Mfinye nazo. Wafinyeni mbio mbio waende chini, wafinyeni mbio mbio waende chini.
Mujaji masimu kutawaka ngoja.
Najua kutawaka na vile leo nilikuwa nafikiria leo ni music, ni calm music. Sasa leo tena tuko vitani.
Hakuna tusi kwa hapo, tutaosha tu. Watu watalipuka proper.
Lakini let's all agree that Diana does things that says things that a lot of us know they are facts, but we cannot be able to speak about them.
Good morning, Naila.
Like most of the people don't talk about them because ni ukweli, those are the facts.
Unajua, acha nikuambie
Kwa sababu watu
sasa,
wanaogopa matusi, watu wanasim.
and now they're gonna take this and twist it, and now they have to talk about it in a negative way. Na hakuna kitu iko hapa negative. Sasa itageuzwa ikuwe chai chai chai.
Exactly. Hata jana venye ilisha walisema ati sahii huwezi ona D mahali ame faint. Yet to see.
Haya.
Hapo sasa. Tulikuwa kwa nani?
Tunaendelea. Tulikuwa tumefika kwa zamu.
Wamesema nani?
Jebi, umesema nitachambua leo.
Ah, no, wewe na unajua nilikuwa nafikiria leo ni music, tuna nini leo, tuna chill to have music,
We na nani
Leo hakuna
niko na kawaini
mtachil?
kitu wamepata
kangu.
Mtachil na nani?
topic.
Nikome na unitue.
Itabidi nimeendea macocktail zangu mapema, basi mimi nikunywe, nikirudi narudi tu kukiwa kumechafuka. Ah.
Mimi nafanya analysis, ona. JB, nafanya analysis bila chuki.
Ona, Diana washaanza already na hujamaliza list na washaanza, imagine.
Nafanya analysis bila chuki. Pole pole bila chuki. Haya, tuendelee.
Haya, haya list tulikuwa kwa Zamu, nasikia ni sijui ni Samunda.
Tuko kwa zamu guys, nani anajua zamu? Oh,
Yes.
kwani aligift bila jina yake? Kwani mzee Kobe alienda na jina gani?
Haya, hiyo ndio jina yake hiyo sasa.
Guys, let's be honest.
Si ndio comment section amesema hivyo. Si ndio. Oh, ati no Zamu ni dem.
Hapana, Zamunda si ana giftingi tu na jina yake.
Zamu ni dem. Yule mwenye nani alimtumia roses tano. Karen Nyamu. Ndio huyo.
Oh, that girl who had like a match that day mwenye Karen Nyamu alienda kwa nini wake?
Na alikuwanga wa Gugu, alikuwanga wa Nyako kitambo.
Oh, anaitwa Baby Girl?
Baby Girl Joy, alafu andike Gugu Nation.
Gugu Nation.
Yes.
Aya.
Yule wana
Wange Kibe alikuanga gifta wa nani? Wange Kibe si huwa na giftingi nani Githaiga?
Wange Kibe ana gift. Wange ni wa Mwiti.
Mwiti. Ya, mkisema Mkenya tuna identify platform yenye ametolewa, penye ameibiwa. Aya.
Aya, Cindy Jeff.
Okay. Huyu Cindy Jeff unajua ni wa ule ule Cindy.
Cindy Jeff Ogamba. Huyu ni gifta wa Cindy.
Yes,
Cindy wa King Master. Aya, Chinedu alikuwa wa Gugu.
Ya Chinedu ni Gugu.
Aya, kuna huyu anajiita Wambala.
You started going live from work.
No, I blocked.
You started going live from work.
No, I blocked my boss and I blocked them first. Then I pressed the live button. They went way out now to go dance. Now while they dance, I can't be dancing in the yard like a jail, yeah? So I will dance too. And then when they come, I'll sit and listen.
This TikTok
I even chase the people away too.
Tunaomba chai.
Between life and death. This is between life and death.
Yeah.
Wewe si umekuja kunifanya
This is not for comedy. This is not for today. We don't want.
Unaanza vituko sasa.
Nendeni kwa platform ingine huko.
Cindy.
Cindy, nimekusaidia mara ngapi? Mwende na huko.
Janet, naomba niongee tu alafu mtanishukisha. Ni sawa?
Tuko na chai hapa, tunataka chai. Unajua mimi nimetanganazwa nimeongelewa mabaya leo.
Sunday, lakini Wednesday ilikuwa ya mwisho kwa sababu wameshindwa kupata. So niliona amepost na mimi namjua, nimekutana naye na bibi yake, na nikasema nitatembea leo kwote nikuje niombe nani anaweza msaidia. Naenda kwote. Ule anaweza msaidia ni Mkenya, ako Kenya, ni mwanamume, ako na familia, vijana wawili wadogo na bibi.
So ana gasp, he is currently gasping, anashindwa kabisa kupumua. Ni bibi yake amekuwa akienda na mimi platforms akiongea, lakini amekaa kando yake. Tumekuwa kwa Cindy, najaribu kuwasaidia wanunue oxygen concentrator Jumia, ndio aweze kukuwa na hiyo oxygen kwa nyumba, aweze kupumua hiyo oxygen wakati anashindwa kupumua kwa sababu lungs zake zinaanguka. Asante, that's all I came to ask. Thank you for listening to me. Asante.
Haya, asante sana Kandi Diana. Umeongea vizuri na pole sana kwa mgonjwa ambaye uko naye. Lakini sasa muda ambao umekuja kunipa hiyo taarifa ni muda tofauti na kile ambacho na focus nacho yani. Na hapa
Comment section tusaidieni. Nani anajua Wambaland? Alitoa coins ngapi Wambaland?
Nani? Lawyer, nataka kujitetea.
5K.
Cindy, unaleta distraction.
Who is Wambaland, guys?
Nataka kujitetea, lawyer.
Unasaidia, unaenda unaweka picha mrefu, unakuja
Una account imeenda, niache K ambayo
mrefu, unakuja
niache K.
roho moja.
Unajua sitaki drama leo Cindy. So tulie.
We unakusanya hapa na pale na pale na pale, tunakupenda na mimi nakwambia kama mtu mwenye nakupenda, okay?
Lawyer, najua, lawyer, I'm sorry but acha nijitetee. Lawyer, nakutumia M-Pesa sahi, nipe namba yako.
Oh my God.
Cindy, thank you.
Lawyer, give me your number.
So wache ni focus na chai kwa, si wache ni focus na kile ambacho nimekipangilia
Acha tu nikutumie M-Pesa.
kule. Sina M-Pesa Cindy, situmii mimi M-Pesa.
Walai nilikuwekea Insta Stella. Mi nikamka asubuhi akaunti zangu zimeenda zote. Ningefanya nini?
Nilikuwa hapo.
Ulituma tu.
Ikarage kuo kaina njake nyumba angĩkuonia nguru.
Hai.
Making dinner for my family of 11 today is super simple because I don't
Hapa Ujerumani ilibidi mpaka niulize at what point mtu anakatiwa stima Ujerumani.
Mtoto wa Maria.
Yes.
Huyu ni Mkenya na tena tutaongeza hapo fietu kanda yake.
Yes.
Aya, Duchess number
Fietu hapo basi.
Haya, tuende.
21. Number 21, Duchess Candy Love of UK.
Oh my God, Jesus Christ.
Number 22.
Huyu ni gifter wa nani?
Lakini di ulikuwa una identify wa Kenya na wa nini, wa Kenya na wa Tanzania.
Duchess. We B, nani? B, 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 B.
Tusi lose focus.
Wacheni usimute huyu mtu, usimute. Wacheni niwaambie kwa hii platform hatuendi kwa hii analysis haki JB koma. Kwa hii analysis sita mute wenye wanakuja kucomment unless umenitusi. So kuna mtu ana insist hapa kwa platform, wacha aandike mpaka hiyo kitu amevaa kwa profile yake, sijui ni kijuku imeraruka ama ni nini. Ndo hizo masoda mbili zenye ameweka kwa profile zimwagike kwa paja yake. As long as you are not abusing me or anyone, write whatever you want to write. Sawa? Uzuri, you are not making sense. So until you make sense,
Thank you.
I'm giving you an opportunity. Leo niko hivi. Nataka uanze to make sense in your
Sema tunachamba wale upendi inamaanisha nini? Kama mtu ni kutoka Kenya anasema ni Mkenya.
Huyu wachana na huyu, ndio maana nimesema, ndio maana nimesema
Kama ni wa hii platform anasema ni wa hii platform because alisema hiyo ingia kwa platforms kubwa anachukua gifters huko.
na achana na huyu mwenye ana ndio JB, hata usishughulike, acha kushughulika na huyu wao.
Ai.
Woto woto niingize kwenye mood, mambo ni mengi na lazima niburudike.
Kama nimetoka mie, oya wanangu wa gang gang, oya konde gang gang gang. Dada wivu sicheki na wowote, na ulinda wangu moyo, ni wengine viloboti
DJ
wangu moyo, ni wengine viloboti, hawawezi kunifollow. Wivu, wivu.
Juu sahii leo niko very lenient. Sawa?
Haya.
Yes. Thank you mjomba. At least wewe umeshika rada mjomba.
Mjomba ameshikanisha, ako fiti, anajua
Mjomba ameshikanisha rada.
kuko. Yeah.
Thank you.
Haya.
Haya.
Tulikuwa kwa Hadija Hem.
Tuendelee.
Umeandika Hadija?
Tap tap the screen.
Alikuwanga Wanyako huyo.
But si bora tumejua ni Mkenya ama?
Eh, Mkenya, yeah.
Yeah. Haya, tuende kwa namba mwingine.
Number 25 ni KR.
Okay, who's KR guys?
KR I think ni Mkenya pia.
Nani anajua KR guys?
KR anakuwaga big gift, anakuwaga wa wapi? She has also supported me before.
KR anakuanga wa Mwiti.
Anachiligi. Eh?
Oh, ni gifta wa Abdul.
Anachiligi wapi? Ni wa Hana Benta. Yeah.
Ni gifta wa Anabenta Abdul na Mwiti.
Yes, I think ye uchill kwa Abdul, yeah.
Aya. Tuendeni haraka haraka basi guys, ndio juu hii list ni kubwa, but tunaelekea
Yeah. Pia KR shaini support. I think she lives. Nani African Fufu?
na huyu ni hatari, amefika mpaka Nigeria.
African Fufu hata alikuwaga anatusupport kwa 33 koma kwani alikuwa anaelewa maneno ya wizi wa nini street kids ile time ya 33 Mnigeria Neymar uongo.
Hapana, huyu ni Mkenya basi.
African Fufu.
Huyu ni Mkenya.
Eh.
Ah, ni Mkenya, andika Mkenya.
Nani angekuwa hapa angewaambia, Poxy angekuwa hapa angewaambia. That one used to support us, eh? She must be Kenyan.
Aya.
Yeah, she must be Kenyan.
Aya. STL Kirangu. Huyu ni Mkikuyu, Mkenya. Namba 27.
Ni mwanamke ama?
Huyu ni mwanaume. Kirangu anakuwa mwanaume.
Tuendelee.
Oh, just a minute.
Endelea.
Aya, namba 28 anaitwa Dream. Hivyo tu.
Anaitwa?
Dream, Dream, Dream.
Dream. Oh, ni wa kutoa gift gani? How much?
Ah, ni 2K. Ah, nitaachia tukifika 1000 naacha.
Usiingie kwa watu wa 1000.
Tufanye hii analysis. Guys, tapuru tapuru. I want first of all, let me
Mishi Brown amepeana
Nani? Mishi Brown.
Cindy Baby 200.
Chekesha.
Na ni client wake. Guys, mimi niliwaambianga mimi nakwanga afya yetu na mimi. Mimi kwa afya yetu nakuwa na barua ya Mathare. Washauri.
Uko na barua ya?
Hai. Niko na barua ya Mathare mimi, so mtu asijaribu.
Ulipewa barua ya madawa? Wacha akae hapa, nataka nimpashe.
Anasema mute, sasa unajua hapa moderator na wanga very sharp.
Eh, usimute.
Anyway guys,
Mwacha akae hapa, hiyo takataka mnini? Hiyo mama mnini? Makende chapu. Wacha ikae hapa. Don't mute that
Diana, Diana, hebu waambie una analyze like Wakenya wajue ni wangapi Wakenya.
half baked man. Mwacha akae hapa. Eh, huyu ni mimi nafanya analysis bila chuki na naweka facts on the table. Number one thing that I'm going to give you the history. Number one. Number one, BOSSKHAN specifically came to Kenyan platforms because he needed to enrich himself. Alikuja kwa Kenyan platforms for the sole purpose ya kuji enrich, and he was a person Chinedu akakuwa mtu wake na mndani wake. Hiyo time akitoka kwa Nyako alitoka na kina Base TV. Mnasikia hiyo time alisonga na kina Base TV and he had already started establishing friendships with gifters specifically. And also remember that was the first time. Then akarudi tena akanyemelea, akarudi tena kwa Nyako. Nice today and I have the time. It's the 4th of July, so it's a holiday. 4th of July, so it's a holiday. Grown-ups with full capacity can never be manipulated by another. Wacheni wivu. Enda kwa shule takataka, mjinga mwenye hana akili. How many times have grown-ups been influenced, have been abused?
Juu sitaki kumute watu kwa hii live. Haya.
Thank you so much, Abuju Buju, my sweetheart darling. Thank you for the gift. I really appreciate you and God bless you. Thank you. Kizungu hicho.
Alikuwa amenidistract kidogo. So vile alirudi akaingia pale, alikuwa ameingia pale specifically kukua akuwe mndani wa Rosso. Do you remember? And that separation between Rosso and Nyako was so bitter that huyu nani BOSSKHAN ndio aliwahi tusi Nyako matusi yenye sitawahi sahau. Unasikia? Akamwambia mpaka akimtomba anaweza kumpasua kuma na kitanda. I'll never forget hiyo matusi. Vile alimtusi akienda kwa platform yake, akatoka huko wakatengeneza Empire wakiwa na kina Peter Kioi. Mkumbuke vizuri sana. Sawa. So pale hivyo akahama na magifters pia. Nyako akabaki huko. Akiwa pale ndani ya circle ya Empire. Huyu nani, let me ask you, Farid, because I don't like when you're thinking with your scrotum.
We funguka.
You're thinking with your scrotum.
We have your time. Pesa haitaki kelele. Funguka.
You're thinking with your scrotum. Okay? Thank you. Sawa, na musi mute akae hapa. So, another thing I wanted to say, so akatoka huko. Na by the way, kama nadanganya mtaniandikia hapo nadanganya. Kama nadanganya hiyo historia. Akatoka wakatengeneza hiyo empire, wakakuwa huko. Akiwa hapo empire, malumbano yakatokea.
Funguka.
Akakosana na Rosso, akatoka if you can remember. So alikuwa amenyakua hao magifters, akaenda akawaweka hapo kwa mfuko. J-Lo pia alikuwa one of them. I hope we remember that because those are things that happened on this platform. Alitusi Rosso. Na the reason why alikuwa anatusi Rosso kwa sababu alipokuwa ametimua Rosso pale kwa Nyako, alifikiria akiingia kwa Rosso atakuwa yeye ndio point man wa Rosso. But it did not happen because he tried to oust Shirosheri.
Na ikakataa. Alijaribu kutoa Shirosheri kwa cheo yake, alijaribu kumdhalilisha ni kwamba ni mwanamke, akajaribu kujiuza kwa Rosso ni kama yeye And Rosso did not want that. Rosso aliamua hamtaki and then Rosso decided amtimue. Tunaelewana? Vile walitimuliwa, guys, you remember vile Bosskhan alitusi Rosso. Alitusi Rosso, familia yake, bibi yake, kila kitu yake. And he did it for months. Vile alitimuliwa. Hata hakutusi Rosso peke yake, alitusi mpaka Shirosheri. Mimi nawapeleka down memory lane.
Let's go.
All this while he was making, yes, hata gift level yake, hata account
That was his only content for days. Hiyo ya kisogo, sura chapati every day na chupi kitenge. To a point tukamcall out, tukamwambia, "Hey, there is no need of coming to your platform anymore cause
Bosskhan was never a gifter.
Really?
Acha niwaambie, Bosskhan hakukuanga gifter, Bosskhan hakukuwa anapatiana chochote. Hata kwa Nyako hakukuanga gifter. Let's be honest. Angekugift kama amepatiwa na amechukua hizo coins anarudisha.
Really?
Hata kwa michango zenye zilikuwa kwa Nyako, Bosskhan hakuwa anatoa. Now that's the truth of the matter. He did not give anything. Hata kuna time alipromise Chinedu Balenciaga. Bado tunangoja hiyo viatu mpaka leo. Ilikuwa ni Baleangono? Balunu, Baluchi, Balenciaga ama ni ingekuwa sahi akiwa na bado. Yes, he came with nothing. So tunaendelea na analysis. Tukatoka huko, akaanza sasa kufungua platform yake, but platform yake ilianza na matusi, na matusi ilikuwa ni matusi kwa wamama na watoto na kuattack women. Bosskhan was a gun for hire. Ungetaka kutusi mtu, ungetaka kutusi Diana Rose, enda kwa Bosskhan. Ukitaka kutusi mtu, ukitaka kusettle scores, enda kwa Bosskhan. Unamlipa, unampatia gifts na anatusi. Na wengi wenye walikuwa wanaenda kwa kina Bosskhan walikuwa ni wanawake. Alafu kuna wanawake ambao walikuwa sasa wakikuchukia, let's say for example kina Shikwa, the insecure women. Now I'm gonna describe the women that gifted Bosskhan, so you understand their mindset. Walikuwa wanaenda kukita kambi pale. Wale ni maduanzi, vichwa pomblo. So anyway, hiyo nitaongelelea baadaye, the women that. So kuendelea hivyo, akaanza kuspread his wings kwa platforms, because I don't want to talk much about what he has done on this platform. I'm talking about the gifting because na analyze the gifts zenye anapata na hiyo game yake na panye hizi gifts zilitoka. So hizi gifts, number one, tuende, tumekuja hapa, the first person kwa hiyo list. We are going one by one. Kwa nilikuwa nimeziandika chini. Mimi ni analysis ninafanya. Kama unaona hii analysis iko wrong, unai correct with your facts. I'm using my facts. And I'm repeating again, Bosskhan is a person mwenye alikuja on Kenyan platform specifically to rob, to steal, and to brainwash and take advantage of the stupidity of Kenyans. That is the specific reason why he came to Kenyan platforms, because he realized that Kenyans ni watu ambao ni wajinga, akili zao hazifanyi kazi, so ni rahisi sana kuwagawa. Sawa. The gifter, wa top gifter wa Big Daddy, wa nani, wa Bosskhan jana, so one of the top gifters ilikuwa ni Zari Zani Tora ambaye alitoka Gugu Nation. This is a person that left Gugu Nation, if you want to know. Kama hakuwahi toka nini Gugu Nation, mniambie.
Never gift a man that violates other women. Normal woman. Yani namaanisha mwanamke mwenye anajitambulika,
Anajielewa, ako na akili zake timamu, anajua rights zake kama mwanamke. Hawezi enda kwa platform ya Bosskhan kuacha hata rose. Ni wanawake wapumbavu ambao hawajielewi, akili zao ni chini na zile za duni kabisa, ndio wana gift Bosskhan. Because naturally any woman that sees a violent man, ngoja sekeleke, woi woi, umekuja na caplocks tena, takataka. Tunafanya analysis, utatoka takataka, uelewi. This is feminism I'm teaching 101.
Thank you so much. Feminism. Feminism.
Bwanako alikuachia nini? You want to compare yourself with me? Bwanako alikuachia nini dada? What did you inherit from your husband that you want to compare yourself with me?
Yeah.
Very simple English, because I know that your education is limited. Everything you've been doing, it's clearly showing
me that you have limited education and you have a comprehension deficiency syndrome. So I'm going to be as simple and as subtle as possible so that you understand me. First of all, Rachel Otuoma, point number one, I am not your friend.
Feminism.
I have never been your friend.
I am a social justice champion. And when I am a social justice champion, I speak for people who are disadvantaged, people who are struggling with poverty, people who are struggling with oppression from family because of their situations and many reasons that contribute to them being
Feminism.
Umeona, because now that proves that alikuwa hataki Glado na Whitney waende, because kama wewe ulienda kweli, alienda against nini ya au unaongea hiyo kitambo. And then there is something again umeongea yenye I have to tell people here. Umeniambia Miss Kara aliwacheza na Bansi.
Guys, don't worry, hayo ni matangazo kidogo kutoka kwa feminism. Tuendelee tulipoishia. Meanwhile, pesa haitaki kelele, unatakiwa utumie sauti ya chini. Pesa na lion zinakunywa maji.
Unasikia wenye wanaulizia feminists. I'm teaching feminism. This is feminism. Feminism is for women who understand themselves, women who understand their rights, women who know men that violate women and children and stay away from them. If you are a woman that supports a man that violates children and women, you are a woman that is insecure, a woman that lacks basic ethics and education, a woman that is backward, a woman that is looking for a place to heal your insecurities. Most of the women that go to ngoja kwanza. Nilisema kama we ni mjinga usicomment hapa. Pali tumefika sahi, moderators kaeni rada. Most of the women that go to BOSSKHAN's platform, look at them, look at their histories. Tunaenda one by one. Nimewaambia. Mulisema Pretty Woman pia aligift hapo, alitoa lion ngapi? Pretty Woman anajielewa? Ni mtu anajielewa? If you look at all these women, anajielewa? She does not understand herself. She's a woman with low self-esteem.
Ala.
We've seen the way she behaved with nani Kawera hapa. Hangeweza hata kujisimamia na kusay no. A woman mwenye ako na nini? Ehe, alituma Instastella. So hiyo all of these women that wanaenda kuegemea pale kwa BOSSKHAN wanaendanga pale because they feel like they.